Endelea kujiombea, usitegemee microphone, endelea tu kujiombea katika jina la Yesu Kristo. Kila mapepo za kidongo ambazo unazijua, ile roho ambayo inakungojea kule nyumbani kuhangaisha, kutesa, hizo ndio ninasema tupigane nazo kwa dakika kidogo tu, kama dakika 5 ama 10. Ingia katika maombi ya kivita, maombi ya kivita. Wewe usiangalie watu, usitake kujua watu wanaomba namna gani. Ingia katika maombi ya kivita kwa dakika moja tu, malizana na hizo vita saa hii. Ukienda kuingia 2026, hizo vita zitakuwa zimeondoka zote katika jina la Yesu. Kwa dakika kidogo tu, pigana hizo vita, pigana hizo vita, pigana hizo vita, pigana hizo vita. Usingojee sauti hii, unajipigania kivyako, unajiombea kivyako. Usingojee sauti hii, unajiombea kivyako, unavunja kivyako, unasambaratisha kivyako hizo madhabahu, kila aina ya mapepo ambayo inapigana na maisha yako, ikemee, ikemee, ivunjwe, ivunjike, ivunjike, ivunjike. Kila madhabahu za kuzimu zikapata kuondoka katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, kila maroho zinazokukutesa, zinazoinuka kinyume na maisha yako, hazina uwezo juu yako. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, kila maroho, kila madhabahu za mwaka wa 2025 zilizonifinyilia, sema katika jina la Yesu, hizo maroho hazitanifuata tena mwaka wa 2026. Sema kila madhabahu za kwetu nyumbani, mahali nilizaliwa, mahali nilikula, mahali nililala, hizo madhabahu zote ambazo nilishiriki, ambazo zimenipinga, ambazo zinanitafuta kunirudisha nyuma, sema hizo madhabahu hazitanifuata tena mwaka wa 2026. Kwa dakika moja tu kemea kila madhabahu ambayo imekuwa ikikufuata hiyo miaka yote. 2024 walikusumbua, 2023 walikusumbua zaidi, 2021 waliharibu kazi yako, 2020 waliuza shamba yako, 2019 walihakikisha umeisha. Sasa wakaendelea wakichimbua. Leo mwaka huu wa 2025, hizo mapepo zote na za miaka iliyoisha ambazo zimekuwa zikikupiga, ambazo zimekuwa zikikupiga, mapepo za magonjwa, magonjwa ya kuishiwa na damu, mapepo za magonjwa, mapepo ya magonjwa, magonjwa ya confusion, mapepo za magonjwa, magonjwa za maajali. Ingia katika maombi, kemea hizo mapepo katika jina la Yesu, ziambie hazina uwezo wa kukufuata. Mwaka wa 2026, mwaka wa 2026, huo ni mwaka wako wa kubarikiwa, huo ni mwaka wako wa kukamilika, huo ni mwaka wako wa kuinuliwa, huo ni mwaka wako wa kupokea. Pokea hiyo nyumba, itisha hiyo nyumba, pokea hiyo gari, na ni gari nzuri iliyo na jina zako. Itisha kwa jina la Yesu, itisha kwa jina la Yesu, itisha kwa jina la Yesu, itisha bila kuangalia watu, itisha bila kuangalia watu, itisha katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Inua mikono yako juu, sema majina yangu yamebarikiwa. Sema majina yangu, taja hayo majina, sema majina yangu katika jina la Yesu, majina yangu yamebeba baraka. Sema kichwa changu kwa jina la Yesu, sema kichwa changu kimebeba baraka. Hakuna laana juu yangu, hakuna ajali juu yangu, hakuna kupoteza juu yangu. Sema majina yangu yamebeba baraka. Sema baraka zangu za majina yangu zipate kutimia katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu niombe. Baba, katika jina la Yesu, wale ambao wamekamatwa na Roho wa Mungu wako mahali hapa wafunguliwe, na wale watumishi wako walio mahali hapa na wameinua mikono yao juu, achilia baraka zilizo na majina zao. Kama ni nyumba, hiyo nyumba ije ikiwa imeandikwa jina zake. Kama ni kitu ya dhamana, hiyo kitu ije ikiwa imeandikwa jina yake. Kama ni kwenda ng'ambo, hiyo njia ifunguke ije ikiwa imeandikwa majina zake, ama za watoto wake, ama za mke wake, ama bwanake, ama za nyumba yao. Nyumba yao.
Iwe na baraka tena. Walio wanyang'anya baraka wasikae na hizo baraka. Walio na baraka zao na wajapatana na wao, mahali popote ambapo walipo, njia ifunguke wapatane, macho ifunguke waonane.